Zaidi ya nchi 20 huongeza fluoride kwenye maji ya kunywa na imekuwa na matokeo chanya. Lakini kwa nini serikali ya Marekani inapiga marufuku? Fluoride ni madini yanayopatikana kiasili ambayo yakiongezwa kwenye maji husaidia kuimarisha meno yako na kupunguza uwezekano wa kuwa na matundu kwa takriban asilimia 25. Fluoride imekuwa shabaha ya nadharia za njama za kupinga ukomunisti pamoja na tafiti potofu zilizodai kuhusisha fluoride na kupungua kwa IQ, saratani na ugonjwa wa mifupa laini, osteoporosis, kama ikiwa kwenye kiwango sahihi. Sasa kwa nini jimbo hili la Marekani limepiga marufuku? Waziri wa afya wa Marekani Robert F. Kennedy Jr. anayejulikana kwa mtazamo wake wa kutilia shaka chanjo na kuwa mkosoaji wa muda mrefu wa matumizi ya fluoride, anapanga kuielezea CDC kusitisha matumizi ya fluoride katika jamii. Wabunge wa Utah wanasema kuwa hili linahusu kuwapa raia uhuru wa kuchagua kama wanataka kutumia fluoride au la, na badala yake wapatiwe vidonge vya fluoride. Madaktari wa meno wana wasiwasi kwamba familia zenye kipato cha chini hazitaweza kununua vidonge hivyo. Wataalamu wa afya wana wasiwasi kwamba hili linaweza kuchochea marufuku zaidi katika majimbo mengine ya Marekani na pia itaweza kuathiri imani ya watu duniani kote kuhusu uingiliaji huu wa kiafya.